Yes, ndugu mdau. Yes, ndugu mteja. Nipo Vikindu Magogo Matatu. Nawaletea nyumba inauzwa hii hapa, ipo karibu na barabara kubwa ya lami. Magari unayosikia barabara kubwa ya lami ni hayo. Kwenye tenki la maji hapo, nyumba yenye tenki la maji inaangalia barabara kubwa ya lami. Tenki lapo la maji inaangalia barabara kubwa ya lami. Nyumba yetu ni hii hapa hii. Hii nyumba imejengwa mfumo wa mabanda, lakini ina vyumba vitano. Katika vyumba vitano hivyo, vyumba viwili ni master bedroom, ina sitting room, ina jiko, ina nafasi kubwa ya kutosha. Magari madogo unaweza kupaki magari matatu manne ndani ya fence. Nyumba ni kubwa kabisa kwa thamani ya shilingi milioni 26. Maongezi wewe na mwenye nyumba. Mwenye nyumba ana shida, nyumba hii anaitupa kabisa. Yaani hiyo pesa unayohitaji na thamani ya nyumba hii ni vitu viwili tofauti. Kwa shilingi milioni 26 ni bei rahisi kabisa. Barabara kubwa ya lami ni kwenye tenki ili hapo, na magari yakipita unayasikia kabisa. Ni haya magari unayosikia yanapita. Umeona nyumba yetu ni hapa. Kwa tuzunguke kwa nje uangalie, afu tutaingia ndani. Kama unavyoona nyumba yote imekuwa fence. Mazingira mazuri kabisa, ni mtaa wake na wao ni majirani zake, majirani. Nyumba ina majirani kama unavyoona, mazingira mazuri, nyumba ina maji na umeme, mazingira safi kabisa. Mtaa mzuri, location yake nzuri kabisa ya kisasa. Nyumba ni hapo, nyumba yote ipo ndani ya fence. Kama unavyoona mazingira yake, nyumba yote ipo ndani ya fence. Na huu ni mtaa mwingine, nyumba na mitaa miwili kama unavyoona, mazingira mazuri kabisa, mji wa kisasa, nyumba ni kali. Sasa hivi na huu ni mtaa wake wa pili kama unavyoona, mazingira mazuri kabisa, na hawa ni majirani. Nyumba ipo barabara kubwa ya lami kabisa, hawa ni majirani. Nyumba inauzwa shilingi milioni 26 ya Tanzania, maongezi wewe na mwenye nyumba. Nyumba hii sio ya kukaa, ndugu mteja. Kwa tangazo hili ndio tumalize. Na huu ni mtaa wake wa mbele, ni mkubwa. Ngoja tuingie ndani tufuatilie. Hapa tupo ndani ya fence. Yapo ni chumba sebule master, utaingia utaiona. Na hapa ni uani ndani ya fence. Hivi hapo hichi hapo chumba cha kawaida, chumba cha kawaida, vyumba ni viwili. Chumba cha tatu mbele yako hichi hapo unachokiona ni master bedroom na public toilet. Chumba cha nne kile pale, chumba cha tano hiki hapa, sebule ya sita ile. Hii ni sehemu ya kuhifadhia tenki la maji. Kama unavyoona nyumba yote ina paving. Nyumba ni kali kabisa. Na hiki hapa ni chumba cha kwanza. Hii hapa ni chumba cha pili kama unavyokiona. Mazingira ni mazuri kabisa, full gate. Nyumba ni kali kabisa kama unavyoona, mazingira mazuri. Hiki hapa ni chumba master. Hii ni sehemu ya kuosha vyombo, maji yapo. Ndugu mdau, tufuatilie kwa makini zaidi. Nyumba yote ipo ndani ya fence kama unavyoona mazingira, nyumba yote imezungukwa na fence. Na hiki ni choo cha public toilet. Ingia humu. Joba, fungulie chumba hiki. Hii ni sebule, sebule kubwa kabisa kama unavyoona, sebule kubwa ya kisasa imetimia full feni, sebule kubwa ya kibabe, mazingira mazuri kabisa kama unavyoyaona, full feni. Chumba hiki tukaingie. Mazingira mazuri kabisa kama unavyoona, vyumba ni vitano, kwa vyumba vitano hivyo master ziko mbili. Huku vipi tukaingie? Master yake.
Master
Funguli tuingie.
hapo kwanza.
Kwaje?
Eh, kwanza.
Hii sebuleni tunaingia master. Hii ni master kubwa. Master na sebule inafanana ukubwa wake. Chumba ni kikubwa kabisa kama unaona, bonge la chumba. Chumba kubwa kweli kweli. Hii ni master bedroom. Master bedroom ya kwanza kama unavyoiona. Nyumba ni kubwa na master yake ni hapo na choo cha kukaa. Mazingira mazuri kabisa. Kubwa wa chumba kama unavyokiona, chumba ni kikubwa kabisa.
Kwa thamani ya shilingi milioni 26. Ndugu mteja, hii sio kukosa. Na hii ni sebule yetu, sebule yake, sebule ni kubwa kabisa kama unavyoiona, sebule kubwa kwelikweli. Haya, tunaingia master ya pili, iki hapo chumba kingine kimoja hicho, jumla ya vyumba ni vitano na sebule ya sita. Haya, chumba master kingine hiki hapa ni kikubwa kwelikweli kama mnavyokiona, chumba ni kikubwa. Hii ni master full tiles, master zote zina tiles kama unavyoona, na hii ni master yake, tunaingia na hii ni master kubwa kabisa, master ya pili. Hii nyumba inafaa kupangisha sababu chumba cha master kama hiki hapa 80,000 mtu analipa bila shida. Ngoja tuizunguke nyumba yote, ipo ndani ya fence. Ngoja tuizunguke. Nyumba yote ipo ndani ya fence kama unavyoona ndugu mteja, nyumba yote ipo ndani ya fence. Nyumba yote ni koga rangi, mwenyewe ana shida. Ndio chapu tumalize biashara. Mazingira mazuri kabisa kama unavyoona, sehemu ya tenki la maji hapo kama nilivyokuambia mwanzoni. Yetu ni hapo, nyumba ni kali kabisa. Thamani ya shilingi milioni 26, maongezi kwa ni mwenye nyumba. Kwa tangazo hili changamkia faster tuje tumalize biashara.